Nakusalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Apostle Muonaji Peter KATAMWA. Ninakuletea habari njema ya huduma yetu ya Ijue Kweli, nayo kweli itakuweka huru, kuinua vipawa na karama Tanzania. Mungu amenipa maono ya huduma hii ya Ijue Kweli, nayo kweli itakuweka huru, kuinua vipawa na karama Tanzania, kuwafikia watu na kuwasaidia watu. Nataka nikuonjeshe kidogo kwa habari ya maono ambayo tulionayo. Wito ambao Mungu ameniitia ni ili nikushirikishe, ili uweze kuona mahali gani ambao unaweza ukashiriki, mahali gani unaweza ukasapoti, mahali gani unaweza ukafanya kitu ambacho Mungu atakusemesha. Leo nataka kuiweka wazi kidogo kwa habari ya huduma. Huduma yetu ambayo Mungu alisema nami kwa muda miaka iliyopita kama 20 kwa habari ya Ijue Kweli nayo kweli itakuweka huru, kuinua vipawa na karama Tanzania. Inaitwa hivyo ya kwamba huduma ya Ijue Kweli nayo kweli itakuweka huru, kuinua vipawa na karama Tanzania. Kwa nini leo nimekuja kwako? Nataka nikuonjeshe kwa habari ya, kwa sababu inawezekana ukaguswa kitu fulani kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu alinisemesha kwa habari kutembea katika mataifa, kutembea katika mikoa, kutembea katika miji, kufanya makongamano makubwa kwa habari ya kuinua vipawa na karama zilizo ndani ya watu. Na namshukuru Mungu nimefanya makongamano kama yanaweza kufika kama 13. Morogoro nimefanya kama matano, Dar es Salaam nimefanya mara tatu, na sehemu mbalimbali Arusha nimefanya kama mara mbili, so na miji mingine. So lakini tuna changamoto kubwa ambayo ili kukamilisha maono haya, jambo la kwanza tunahitaji support yako, support yako. Support yako ni ya muhimu sana. Support yako ni ya muhimu sana, kwa maana ya kwamba huduma haiwezi kaenda au maono yakakamilika pasipokuwa na watu ambao wataweza kumuinua mtumishi, wanaweza kubeba majukumu, wanaweza kubeba makongamano haya yanahitaji. So tunahitaji mkono wa Mungu ukapate kusimama. So nataka nimalize kwa kusema ya kwamba tunahitaji kuwa na vyombo vya milioni 500. Vyombo ambavyo vimekamilika, vina jukwaa pamoja na gari lake na mambo mengi ambayo yanahitajika, vyombo, viti, mahema. Tunahitaji kama milioni 500. Lakini tunahitaji watu ambao watajitoa kuombea huduma hii iweze kufika. Lakini tunahitaji kamera, tunahitaji vifaa mbalimbali ambavyo hivi kuendesha kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Lakini haishi hapo, kuna mahitaji mengi hapa ndani ambayo yanahitajika. Tunafanya makongamano, hayo makongamano yanahitaji gharama. Lakini kwa sasa tunaanzia kwenye maukumbi ambayo yako kwenye miji, kwenye mikoa, kwenye wilaya tunapokwenda, kwa sababu bado hatujawa na nguvu ya kwenda kwenye uwanja. Sasa yale ambayo tunayafanya yanahitaji pesa, maandalizi yake yanahitaji pesa. So unapoguswa kufanya kitu, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Amen.